Habari, karibuni tena darasani. Jamani, kwa wale ambao mnapenda kubana nywele, leo nitakwenda kufundisha nywele ambazo zina trend kwa sasa, jinsi gani ya kubana knotless zako au vitunguu kama hivi ambavyo unaona. Utabana kwanza kuelekea upande wa juu kama hivi ambavyo nimebana, and then utakadiria size ambayo unataka na utakunja nywele yako na kuanza kusokota hivi. Okay? Kwa hiyo utasokota hiyo nywele kuelekea upande wa mwanzoni kabisa ambapo nywele yako umeanzia kuisuka. Kwa hiyo utasokota hivyo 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 mpaka mwishoni. Kwa hiyo kwa mbele hapo unaweza ukasokota nywele nyingi tu. Kwa hiyo ni wewe inategemea unataka usokota nywele ngapi. Mimi nimechukua nywele zangu kadhaa hizo hapo za mfano. Upande huu nimeweka 4, upande huu mwingine 4, kwa hiyo jumla ziko 8. Umeona? Kwa hiyo it's simple kama tu utajaribu kufuata maelekezo ambayo sisi tunakupatia kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo unaweza ukabana hivi mteja wako na akapendeza zaidi. Kama kuna style yoyote ambayo unahitaji kujifunza, unaweza ukatuelekeza na ukatuambia sisi jinsi gani unahitaji tukakufundisha. And this is our final look. Ni rahisi, ni simple, lakini it's unique na ni nzuri. Hapa naweza nikabana kidoti changu upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Na ili kujua vitu vingi zaidi, hakikisha umesubscribe channel yetu, endelea kutufuatilia tupate kukufundisha mambo mengi sana. Sema asante na endelea kuwa nasi. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Karibuni.